Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Nina shukuru Mungu.
I thank God.
Natafuta wimbo ambao tunatamani tuimbe. Hii wimbo ya watoto walipenda sana, jina lake ni namba ngapi? Na endelea tumuitafute na baadaye tutakwenda kuiimba. Jina yote. Tunakwenda kusoma maneno ya Mungu
I'm going to read the Word of God
ambao inapatikana katika kitabu cha Malaki
in the book of Malachi,
sura yake ya 4.
chapter 4. Malachi chapter 4.
Ni 80. Tuimbe kwanza ile wimbo naiona. 88 nafikiri, mponya. Mponyi, nafikiri ni ile 88.
89.
Tusimame wote tuimbe wimbo hiyo.
So, kindly let's all stand up and we sing this song.
Mponyi apitaye wote amefika hapa, awaponyesha watu kwa moyo. Yesu wa upendo. Mponyi apitaye wote amefika hapa, awaponyesha watu moyo. Yesu wa upendo. Jina linalopita yote, juu na chini pote pia. Jina kubwa, jina jema, ni Yesu wa upendo. Awasamehe, wasamehe watu dhambi wakizitubu, awapokea kwa neema, waipate jina linalopita yote, kweli juu na chini pote pia. Jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Tukiwa na masikitiko, Yesu afariji akitukaribia sana, eli woga waondoka. Jina linalopita yote, kweli juu na chini pote pia. Jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Watoto walipenda sana Na mabaya yo wakijaribu, jina linalopita yote, juu na chini kote, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Shetani aogopa sana jina lake Yesu. Katika giza juu ya dhambi, oh, atutia nguvu jina linalopita yote, juu na chini kote, oh, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Mbingu mbinguni tena kwa furaha tutamwona Yesu, tutasa shida zote tutamushukuru. Jina linalopita yote, juu na chini pote, jina kwa jina jema, Yesu wa upendo. Asante sana,
Thank you, thank you.
mmefanya mambo mazuri.
We have done a great thing.
Wimbo hii nimeifurahia
I love this song
kwa sababu ya maneno ambayo yaliyomo ya hii verse ya 4.
because of the powerful words that are there.
Nasema ya kwamba watoto walipenda jina lake Yesu
The song says that the children love the name of Jesus Christ
sababu linawalinda na mabaya yote.
because it protects them from all evil.
Kumbe na watoto nao
Even the children,
Mungu anawalinda.
God protects them.
Nashukuru sababu watu wa Sunday school walisema ya kwamba na watoto nao tutakuwa pamoja nao.
Thank you, the Sunday school teachers, because you said that the Sunday school be here.
Naona kila kitu ni kizuri. Naona kila kitu ni kizuri.
Everything goes good.
Tusome Malaki sura 4
So we are in the book of Malachi chapter 4,
na mstari wake wa 4 kufika 6.
verse 4 to 6.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, na amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee wa baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Bwana atusaidie.
Remember the laws of my servant Moses, the decrees and laws I gave him at Horeb for all Israel. 5. See, I will send a prophet Elijah to you before that great and dreadful day of the Lord comes. 6. He will turn the hearts of the parents to their children, and the hearts of the children to their parents, or else I will come and strike the land with total destruction.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us.
Tumesikia maneno ya Mungu.
This is the word of God.
Kumbe Mungu anaona kwamba ikiwa mioyo ya wababa haimwelekee yeye,
See that the Lord is saying, if your hearts do not look upon him,
wala na watoto mioyo yao isielekee Mungu,
and the children's heart do not seek God,
Mungu anaweza kaharibu dunia.
the Lord may destroy the world.
Kwa hiyo natamani niseme nini
What am I trying to say here?
asubuhi ya leo?
This morning,
Tunatamani tuzungumuze thamani ya mtoto kwa Mungu
we need to speak the purpose of a child to the Lord.
ni kubwa mno.
That purpose is great.
Ingawaje watu wengine
Even though some people,
wanaona ya kwamba watoto hawafai chochote kile,
they think that children do not play any big role.
nakutana wanakamata watoto kama wanavyotaka,
They do not take care of their children as required.
wanawafanyia mambo mabaya.
They do bad things to their children.
Mtoto
A child,
ana thamani kubwa mbele za Mungu,
they have a big purpose in the presence of God.
na ikiwa hauzingatie mtoto kwa neno la Mungu,
And if you do not push a child to the word of God,
unaweza ukaangamizwa.
you might be destroyed.
Wakati hauzingatie mtoto vizuri,
When you do not follow up with your child properly,
wakati ulee mtoto vizuri, wakati umkomalishe kwa neno,
when you do not bring up your child right, when you do not bring them up in the word, the Lord will destroy you.
utaangamizwa. Tuko wote? Tuko wote?
Umeipata, do you get this?
Utaangamizwa ikiwa mtoto humulee kwa majukumu ya neno la Mungu.
The Lord will destroy you if you do not bring up your child in his will.
Watoto walipenda sana jina lake Yesu liwalindalo na mabaya wakijaribiwa.
The children love so much the name Jesus Christ. That one protects them from bad when they are tested.
Jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina njema, Yesu wa upendo.
The name that goes over every other name, up and down and everywhere. The name, big, strong, big name, a good name, that name, Jesus, the giver of love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto umepata
You're given this child.
ni thawabu toka Mungu.
It is a gift from the Lord.
Unahitaji kumfundisha maneno ya uzima.
So you are required to teach them the word of life.
Utakapomfundisha maneno ya uzima, atatoka ndani mtu wa kukubariki pia.
When you teach them the word of life, he will come, grow to person to bless you too.
Tuko wote?
I don't know whether we are together here.
Mungu wetu atusaidie tujue hicho.
May the Lord help us that we may understand this.
Anasema ya kwamba
The Lord says
naye ataigeuza
that he will change.
huyu nabii Eliya,
He will change Elijah.
huyu Yesu Kristo atageuza mioyo ya wababa,
This Jesus Christ. He will change the souls of the fathers.
atageuza mioyo ya wazazi
He will change the souls of the parents,
iwaelekee watoto, na mioyo ya watoto
that it may look upon the children, and the souls of the children
ielekee wazazi.
look upon the parents.
Kwa hayo mambo mawili
Because of those two things, you'll be blessed.
utabarikiwa, utabarikiwa.
You will be blessed.
Mtoto anahitaji mfunze,
The child, you need to teach the child.
si mtoto akufundishe, sababu na wewe umefunzwa.
It is not the child to teach you, because you were taught.
Tuko wote?
Are we together here?
Bwana Yesu asifiwe. Twende hapo kinyuma kidogo kwa Joeli, naye anasema nini?
Praise be to God. Let's go to the book of Joel.
Joeli naye anasema kuna nini? Kuna kitu anaweza kusema.
Let's see what Joel is saying.
Anasema ya kwamba ile Joeli sura ya 1 mstari wake wa 3 hadi 4.
Joel chapter 1,
Anasema hivi:
verse 4 to 8.
waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parale, na yaliyosazwa na parale yameliwa na madumadu. Bwana atusaidie.
Tell it to your children, and let your children tell it to their children, that their children to the next generation. What the locusts swarm have left, the great locusts have eaten. What the great locusts have left, the young locusts have eaten. What the young locusts have left, other locusts have eaten. Amen.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Neno la Mungu likamfikia mtumishi wa Mungu huyu Nabii Yoeli,
The message of the Lord came to Joel
aambie wanadamu
that he may tell the people
thamani kubwa
that the biggest gift,
ya kwamba mtoto, moyo wa mtoto
that the soul of the child
na pamoja na moyo wa mzazi wake
and the soul of their parent, that if they believe, it becomes a great gift.
wakiamini, imekuwa ni thamani kubwa. Na anasema ya hakika ya kwamba
And he says
wafundishe watoto wao ya kwamba yote yaliyo duniani
that you teach your children that everything in this world
hayana mafaa,
that is not good,
yote yataangamizwa.
that it is coming to perish.
Tumesikia ya kwamba yameliwa na nzige.
We have heard that it has been eaten by the locust.
Yote ya dunia tunayoyaona hayana ya thamani mbele ya Mungu, lakini anayekuwa na thamani ni wewe ambaye umemkubali Yesu, ni mtoto ambaye amefundishwa na maneno ya uzima.
All that we have seen, it is not important in the presence of God. The one who is important, it is you who have accepted Christ. It is that child who have been brought up with the word of life.
Kwa hiyo ndugu yangu, fundisheni watoto wenu, mwafundishe mambo mema, waachane na mambo mabaya, maana ya dunia italiwa na dunia
So, my friend, teach your children, teach them the good news, so that they may leave the bad one. Because for this world, it will be destroyed by this world, and it will perish with this world.
na itaisha na dunia yake yote. Mungu akusaidie uelewe hiyo, uelewe hiyo ya kwamba unahitaji kufundisha mtoto wako mambo ambayo yanamwelekea Mungu.
So may the Lord help you, so that you may understand this, that you need to teach your child that the things that take them to God.
Unakutana watu wengine watoto wao wamekwisha kufundishwa,
You find that some their children have been taught.
wamekwisha kufundisha kwa Sunday school, lakini sasa wanapoenda nyumbani, yale maneno ambayo wamefundisha kwa Sunday school, anapofika nyumbani kwake anaona tena mzazi anamletea yale ambayo walikataza.
They have been taught in Sunday school, but when they go home, whatever they were taught in the Sunday school, when they come home, the parent is teaching them that which was refused in the church.
Hivi tuko wote jamani?
Are we together here?
Tunavifanya au tuvifanye?
Do we do that or do we not?
Nataka niwaambie siku moja,
I want to tell you, one day,
nilikuwa natembea ndani ya gari.
I was driving.
Natembea natembea, nikafika mahali ambapo watoto wanakaa.
I'm driving, and I came to a place where there were children, and I stopped.
Nikasimama. Sasa mtoto mmoja alikuwa ni msichana.
So one child, they was taping and then recording another child.
Tena alikuwa wa kutosha, alikuwa kama na miaka 11 hivi.
And his was a big kid. It was about an 11-year-old kid.
Akasimama karibu ya gari.
And he came close to the car.
Sema, babu, babu,
And he's coming, "Grandpa, Grandpa, do you see where that I'm dressed good?"
unaona babu mzuri? Ndio mzuri.
Yeah, you look good.
Unaona nywele zangu ziko mzuri?
Do you see that my hair is good?
Akasema iko mzuri.
And I told him it is good.
Asante, asante, asante.
And he said, "Thank you, thank you, thank you."
Ilikuwa na maana nini?
What is the message here?
Huyo mtoto alijua neno la Mungu au hakujua neno la Mungu?
Did this kid know the word of God and the requirements by God? Or did he not?
Nasubiri jibu kutoka kwenu.
I'm waiting for an answer from you.
Alijua neno la Mungu vizuri au hakulijua vizuri?
Did he know the word of God properly or did he not?
Alijua.
He knew.
Uko na shida.
He saw you have a problem.
Uko na shida ambaye unatamani kutoa roho ya mtoto wa Mungu katika mafanikio mema ya Mungu.
You have a problem. When you remove the teachings of the Lord from the blessings of the child.
Niwaambie mtu yeyote, si ni ninyi tu, watu wote wale.
So I'm telling you, that person,
Biblia inasema hivi katika Mathayo, nataka niwaambie hivi.
the Bible says, in the book of Matthew, the Bible says,
Biblia inasema hivi, mtu ambaye anakosesha mtoto neno la Mungu
a person who takes the child astray from the word of God,
angalifungiwa jiwe wapi? Kwa shingo,
it were better that a stone is put on his neck
ya kwamba atumbukizwe ndani ya maji.
and he is thrown into the sea.
Ni uongo au si uongo? Wangapi alishasoma nafasi hiyo?
How many of you have read that verse?
Naona mama pale ishapasoma.
Yes.
Naona mama pale wamekwisha kupasoma.
Yes.
Je, unafurahia hayo?
Do you like that?
Tuko tunapenda kuambia maneno ya Mungu
That we are telling you the word of God
kinawa maji.
as we wash our hands.
Mtakosa mbingu.
You're going to lose heaven.
Mbingu ya nani mtakwenda kuingia ikiwa mnaharibu neno la Mungu?
Whose heaven are you going to? If you're destroying the word of God.
Mwache Mungu aendelee kuitwa Mungu.
Leave God to be called God.
Tumepewa watoto
We have been given the children,
na wana thamani kubwa.
and they are important.
Wana thamani kubwa mbele ya Mungu.
They are very important in the presence of God.
Mungu atusaidie tuelewe hiyo.
May the Lord help us that we may understand this, that when you teach the child the word of God, when they grow up, when they mature, when they grow up to be adults, they will bless you.
Mtoto unapomfundisha maneno ya Mungu, anapokomaa, anapokuwa mtu mzima, atakufaa wewe. Kumbe huku unaharibu uzima wako peke yako.
So you are destroying your own life today by yourself.
Tuko wote jamani?
Are we together here?
Mnajua ya kwamba mtoto
You know, a child
ana thamani sana zaidi ya pesa.
is more important than wealth.
Tunakubaliana?
Do we agree with that?
Mtoto ana thamani kubwa juu ya zaidi ya vitu vyote uko navyo.
A child is more precious than everything else you got.
Hivyo vitu vyote uko navyo havitakufalia kitu, lakini mtoto atakuwa na wewe
Everything you got, they would not help you in any way. But a child, it will be with you
mpaka utakapoaga dunia.
until you die.
Si sawa?
Is that true?
Kwa hiyo ninyi wazazi,
So parents,
sisi wazazi
we parents,
wote ambao tuko na watoto,
all of us who have children,
tusapoti sana maisha ya watoto tukiwalea kwa neno la Mungu,
we support the development of our children, bringing up in the name of the Word of God, that we teach them the good news.
tukiwafundisha mambo mazuri. Nilikuwa na mzee ambaye amekwisha kuaga dunia.
There was an old man who has already passed away.
Yeye alikuwa ni tajiri kweli.
He was a rich man.
Na nakumbuka wakati tulikuwa bado tungali watoto,
And I remember when we were children,
alikuwa anatoa vitu vingi kwa kumpatia watoto.
and he was giving a lot of gifts to the children.
Anawapatia vitu vingi tu, si watoto wake na watoto wa watu wengine.
He was giving them a lot of stuff. Not only his children, even the other parents.
Unajua alichokiweza kilichokitoa ndani?
Do you know what he got out of those things?
Amekuwa tajiri wa matajiri.
He became the very rich of the rich.
Mmoja wa wale watoto amekuja huku Marekani, siku moja akamwambia,
One of those children that has come to America, and he told this mzee,
naye alikuwa ni tajiri, asema unajua kweli itosha utajiri baba?
he was also a rich man. And he tells, do you know where
Wakati ulikuwa unipatia vitu vyako, na mimi nilipatia watu wengine, nilipatia watoto wengine.
When you're giving me yourself, I also gave other people. I gave other children.
Na jinsi ulivyobarikiwa na ndivyo nilivyobarikiwa.
And the way you are blessed, in the same way I got blessed.
Tunzeni watoto wenu, wajue mambo mazuri, wajue mambo mema, muwafundishe kukataza mambo mabaya.
So take care of your children, that they may know the good news, that they may know good stuff. Teach them to stop doing the bad things.
Hao ndio watakufaa katika maisha yako, ni wao watakwenda kukusaidia hapa duniani, na Mungu atakusaidia zaidi yao.
These are the children that you come to bless you. These are the ones who will help you in this world. And God will help you even more than the children.
Mmebarikiwa na ninyi mtukuze Mungu.
You are blessed so that you may praise and worship the Lord.
Nakutana watu hawajue thamani ya mtoto.
You see people. Some people do not even understand how precious a child is.
Thamani ya mtoto. Soma Biblia uangalie namna gani mtoto yupo.
They do not know how important that child in God is.
Mungu atusaidie tuelewe hayo.
May the Lord help that we may understand this.
Tusome Luka sura 10.
Let us go to the book of Luke chapter 10.
Luka sura 10
Luke chapter 10.
anasema nini? Kwa ule mstari wake wa 21
Luke chapter 10 verse 21.
anasema hivi: saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umeyaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Na Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Bwana asifiwe.
At that time, Jesus, full of joy through the Holy Spirit, said, I praise you, Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and the learned, and revealed them to the little children. Yes, Father, this is what you are pleased to do. Amen.
Baba Mungu
Our Father, God,
amefunulia watoto wachanga maneno ya Mungu.
He has revealed to the children the word of God.
Amewafunulia kipawa cha Roho Mtakatifu.
He has revealed to them the Holy Spirit.
Nafikiri mlishaona watoto wadogo
Yeah, I believe you have seen young children.
wanasimama na wanalihubiri neno.
They stand and they preach the word of God.
Mlishaona watoto wa namna hiyo?
Have you ever seen those children?
Mlishaona?
Have you seen those children?
Mungu anawapenda.
The Lord loves the children.
Roho ya mtoto
The soul of a child,
ina thamani kubwa mbele ya Mungu.
it is very precious in the presence of the Lord.
Na Mungu anatumia mtoto.
And the Lord uses the child.
Mungu akitumia mtoto,
When the Lord uses the child,
na habari ya Mungu inaendelea.
the word of God is preached.
Hapa tumeona maneno ya kwamba mtoto akisha kumjua Mungu
Here we have seen the word. That when the child knows the word of God,
ataendelea kumtukuza.
he will go praising and worshiping.
Mungu anaweza akabariki mtoto
The Lord may bless the child
kama vile anaweza kubariki mtu mzima.
the same way he may bless an adult.
Mungu anaweza akampatia Roho Mtakatifu mtoto
The Lord may give the Holy Spirit to the child
kama vile anaweza akakupatia Roho Mtakatifu.
the same way he gives an adult the Holy Spirit.
Lakini shida tuko nayo, hatuandae watoto wetu mapema.
But the problem we have, we are not preparing our children early enough.
Roho anakosa mahali pa kuingilia,
So the Holy Spirit does not get a place to go through.
anakosa mahali pa kuingilia sababu anakutana watoto wenu mnawachafua,
The Holy Spirit cannot get a place to go through because they are dirtying their souls.
na ile iko shida kali.
And this is a big, big problem.
Unachafua mtoto
That you dirty the child.
uliyepewa na Mungu kwamba umtunze ili Mungu apitie ndani ya mtoto huo, naye aweze kuhubiri habari njema watoto wengine,
This child that you have been given by God, that you may prepare and take care of it. So that the child, the Lord may go through the child. So that the child may also preach the good news.
na huenda atahubiri na mataifa.
And he may also preach to the world.
Sababu yako wewe umemharibu.
Just because of you. But you have destroyed this child.
Mungu akusamehe sana.
May the Lord take care and protect you.
Ikiwa unasikia maneno leo,
If you're hearing this message today, You pray God that He may help you,
uombe Mungu akujalie Usaidie mtoto kujua na kuelewa neno la Mungu.
that you may help the child to know the Word of God.
Watoto wadogo wamefunuliwa kipawa cha Roho Mtakatifu
Because the children who have been given the Holy Spirit,
na wanajua yanayompendeza Mungu.
and they know what pleases God.
Wakijua maneno yanayompendeza Mungu,
When they know what pleases God,
wanakuwa wanabarikiwa.
they are blessed.
Mungu wetu atusaidie sana.
May our Lord God help
Ikiwa tunafanya mambo kama namna hayo, yeye Mungu atastahili wa kuabudiwa siku zote.
that if we do this, the Lord will be praised and worshipped all day.
Ukisoma Marko sura 10
When you go to the book of Mark chapter 10,
na ile mstari wake wa 12 15,
verse 12 to 15,
ni wakati wazazi walileta watoto wadogo kwa Yesu.
this is the time the parents brought their children to Jesus.
Sasa wanafunzi wake wakakataza.
And the disciples were refusing the parents.
Asema mrudie huko na mama zenu, mwende huko kwenu.
They were telling the parents, take back the kids.
Lakini Yesu akawaambia, acheni watoto wadogo waje kwangu,
But Jesus said, let the children come to me,
maana ufalme wa Mungu
because the kingdom of the Lord is theirs.
ni wao. Fikiri, naona ukijua ufalme wa mbinguni,
If you know about the kingdom of the Lord,
si tunakuja hapa kutafuta ufalme wa mbinguni, au si ndio?
we are here seeking the kingdom of God.
Tunyoshe ni kama tunakuja ili Mungu atuone kama tunatafuta ufalme wa mbinguni.
If we are here, you are here because you are seeking the kingdom of the Lord.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa wanafunzi wanakuwa wanakorofishana katikati yao,
So the disciples were arguing between themselves.
anasema tokeni, tokeni, tokeni.
And they are telling the parents, get the kids out, get the kids out.
Lakini Yesu anawaambia, acheni watoto wadogo waje kwangu,
But Jesus tells them, let the children come to me,
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
because the kingdom of the Lord belongs to them.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Ufanyie mbaya mtoto, usimfanyie mbaya, yeye ana ufalme wa mbingu uko mikononi mwake.
So they take care of the child, because the kingdom of the Lord belongs to him.
Nakumbuka, na Mungu ni tajiri.
And the Lord is wealthy.
Najua watoto tuko nao
You know, the children we got
kwa ulimwengu mzima,
in the whole world,
75% ni watoto.
75% of this world, 75% of this world are children.
Ni watoto.
Is children.
Na hao watu wanamtazamia Mungu.
And all of them are looking upon the Lord.
Unafikiri akipoteza hao 25 ataumia Mungu?
If he loses you 25%, will the Lord miss? Will he lose?
Jamani. Akipoteza wale 25
If he loses the adult 25%,
na 75 wako anaenda,
and the 75% are going to him,
bado anaendelea kumtukuza Mungu, ataendelea kusifiwa.
and those are continuing worshiping the Lord, he will not be late.
Lakini mbinguni na watoto wataenda na wenye kuamini wataondoka.
But in heaven, the children will go, and those who will believe, they will leave.
Kumbe dunia itabakia na watu kidogo tu.
So this world, it will just be left with a few people.
Haimaanishi mtoto ana wazazi wa kuokoka,
It doesn't matter whether the child has parents who are born again
haimaanishi mtoto ana wazazi wasiookoka.
or the parents are not born again.
Moyo wa mtoto unamfurahia Mungu.
The soul of the child pleases God.
Kwa hiyo watu wanaandamana kufanya mambo ya dhambi.
So when you continue sinning.
Watu wanaendelea kufanya mambo ya dhambi.